Katika mwaka 2023/24 kufikia Februari, halmashauri zimechangia jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 401 laki 5 na 97 na shilingi 1 na senti 56 kwa ajili ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Fedha hizi zinasubiri maelekezo kutoka serikalini kuweka namna nzuri ya utoaji wa mikopo hii. Aidha nazingatia halmashauri zote kuendelea kuchangia na kufuatilia marejesho kwa vikundi vyote vilivyopaswa kurejesha ili mfuko uendelee kutanuka na fedha hizi wapewe watu wengine. Vile vile natoa rai kwa vikundi vyote ambavyo vimekopeshwa kukamilisha marejesho yao kwa wakati. Ndugu wananchi, mkoa unaendelea kuratibu na kusimamia halmashauri kuanzisha majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kuanzia ngazi ya vijiji, mtaa hadi mkoa. Hadi Februari 2024, jumla ya majukwaa 552 yameanzishwa ngazi ya vijiji na mitaa. Majukwaa 174 yameanzishwa ngazi ya kata, majukwaa 7 yameanzishwa ngazi ya halmashauri na jukwaa moja limeanzishwa ngazi ya mkoa. Lengo la majukwaa haya ni kuwakutanisha wanawake ili kujadili fursa za kiuchumi na changamoto mbalimbali mnazokutana nazo katika shughuli zenu za kiuchumi na kutafuta ufumbuzi. Ndugu zangu, kujengana uelewa wa masuala ya haki na usawa wa kijinsia, ujasiriamali, masuala ya siasa na kadhalika. Hongereni sana wanawake.
Dr. Samia nyota yake imewaka na sisi Tanzania nzima tunasafiria nyota ya mwanamke shupavu. Wekeza kwa mwanamke ili upate maendeleo na ustawi wa jamii. Na ndiyo maana Dr. Samia akateua wanawake wengi kwenye nafasi nyingi za uongozi na zinazofanya maamuzi. Mawaziri tuko wengi, lakini tuna makatibu tawala, tuna madasi, tuna wakuu wa mikoa, tuna kila sekta wanawake wapo na hatujawahi kufeli. Tunafanya kazi kwa nguvu zetu zote. Hiyo ndiyo ari ya kumwekea uwezo mwanamke. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ujumbe huo umefika. Huu ni wakati wa wanawake kuwekewa uaminifu mkubwa na kupewa nafasi mbalimbali katika shughuli zetu za kiuchumi na kimaendeleo. Na huu ni mwaka wa uchaguzi, naomba niwakumbushe wanawake wote, wakati wa serikali za mitaa, jitokezeni kwa wingi, tutawasupport ili kuhakikisha mnashinda. Tuendelee kuiongoza nchi, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na mwakani karibuni kwenye vinyang'anyiro, tuko gado, gombeeni ili tuweze kupimana uwezo wa kazi. Wanawake watachagua kazi, wanawake tumeacha kuchagua majungu. Wanawake oye! Wanawake oye! Wanawake safi!
Wanawake ni washauri wa taifa, kama tunavyoona rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaongoza nchi hii, ambaye ni mwanamke. Wanawake ni washauri wa wazazi wetu, baba zetu, waume zetu, watoto wetu. Bila mama hamna kinachowezekana. Wanawake oye! Tunaweza, tuwezi. Asante.
Lengo la maadhimisho haya ni kutoa fursa ya kutafakari kuhusu maendeleo yaliyopatikana katika kumkwamua mwanamke katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kauli mbiu ya mwaka 2024, wekeza kwa mwanamke, Kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inasisitiza wadau wote wa masuala ya wanawake kuwekeza kwa mwanamke ili kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla. Aidha, inaelekeza usawa wa kijinsia katika kuleta maendeleo yanayonufaisha makundi yote katika jamii.
Kama wadau wa maendeleo na wakina mama kwa ujumla, nasi tumeshiriki katika sherehe hizi za siku ya wanawake duniani. Kwa ufupi, tumekuja na bidhaa nyingi, lakini leo tumekuja maalum kuuza bidhaa yetu ya akaunti ya Malkia ambayo ni akaunti maalum ya malengo kwa kina mama. Kwa hiyo tunawakaribisha wakina mama wote walioko hapa waweze kufungua akaunti ya Malkia na kuweka malengo kwa ajili ya kuanzisha biashara zao ndogo ndogo na miradi mingine.
Ninawaasa wanawake wenzangu, msibweteke. Ninaomba mfanye kazi. Serikali haina mkono wa kuwaendesha nyinyi wote, taifa nzima. Kinachotakiwa tufanye